Hi my beautiful people, habari ya siku. So leo tutaenda kufanya makeup ambayo ni very simple kwa ajili ya birthday look. Okay. Nimeanza kwa kupulizia spray ikiwa ni moja kati ya njia ambazo huwa natumia kama moisturizer kwenye ngozi ya mtu ambaye namtengeneza. Baada ya hapo tutaenda kwenye upande wa wanja. Natumia wanja brand ya Lavi kama hivi ambavyo umeona. Baada ya hapo nitatengeneza nyusi zangu vizuri kabisa. Sitotaka nyusi yangu iwe bold sana, kwa hiyo nitaitengeneza vizuri kabisa. Baada ya hapo nitaanza kudefine kwa kutumia wanja kama hivi ambavyo unaona. Sitaki iwe bold sana, ndio maana unaona napitisha tu upande wa chini peke yake. Upande wa chini, then kwa juu nitakuonesha namna gani ambavyo tutaenda kufanya. Thank you so much nyie watu jamani. Nimewamisi sana, ni siku nyingi zimepita hatujaweka somo katika YouTube channel yetu. So kwa kugundua hilo, naomba nikushukuru wewe ambaye umesha subscribe na kuwa mwanafamilia wa Tunu Designs. Thank you so much. Jamani nyie watu nawapenda sana. And kama bado huja subscribe, please subscribe ili uwe wa kwanza kupata notifications zote. Punde tu ninapokuwa nimeweka kitu kipya katika YouTube channel yetu, itakuja message ambayo itakwambia hello, Tunu Designs ame upload new video katika YouTube channel yake, please go and watch. So nitatumia concealer yangu ambayo huwa naitumia siku zote, ni Kiss Beauty brand kama hivi ambavyo unaiona. And so many people wamekuja wakiulizia concealer ambayo huwa naitumia. So guys, within this week, leo juma ngapi? From leo tuanze kuhesabu one week, concealer zitakuwepo tayari. Kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji atakuja inbox WhatsApp, nitamwambia kama zipo tayari ama la, lakini na imani kabisa zitakuwa tayari, na kwa yule ambaye atakuwa anahitaji utapata concealer yako kutoka kwa Tunu Designs. So baada ya kuweka concealer yangu sawa kabisa, nitachukua sponge, nitaanza kuweka sawa concealer yangu kwenye eyelid, ikiwa ni njia mojawapo ya kutayarisha jicho langu kwa ajili ya kwenda kupakwa eyeshadow. Kumbuka kwamba kitu ambacho tunakifanya leo ni very simple. Nataka muonekano uwe ni mzuri, lakini in a very simple way kwa sababu ni birthday look. Lakini ni look ambayo hata bibi harusi pia anaweza tukapaka. So baada ya kuweka vizuri, nitachukua brush yangu pamoja na poda kwa ajili ya kuendelea kuset up vitu vizuri kabisa. Nitachukua product yangu ya Wix ikiwa ni moja kati ya serum ambazo huwa natumia mimi mwenyewe na kutumia pia kwa mteja wangu. Kwa hiyo nitapaka Wix vizuri kabisa serum kabla hata sijaenda kupaka primer. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimetumia Wix kama serum yangu ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda ngozi ya mteja ambaye ninamhudumia. Kwa hiyo nitaipaka. Baada ya kuipaka nitarudi upande wa kwenye macho ili ichukue muda mrefu upande wa ngozi iweze kufanya kazi vizuri vizuri kabisa. Upande wa macho nitatumia ni Lady Flora, ile palette kubwa ndio ninayoitumia hapa. Kwa hiyo nitatumia, and so sorry guys, kuanzia next video nitakuwa na kuonyesha products kwa ukaribu zaidi, inakuwa ina muonekano gani, ili hata kama utakuwa umeenda labda kwenye duka au kama utakuwa unaagiza, utakuwa unaona product ambayo nimeitumia itakuwa ina muonekano upi. Kama utakuwa umeipenda, tunaweza tukaongea tukakuchukulia dukani kwetu. Okay, kwa hiyo nitaendelea kupaka. Hii ni Nude color ambayo naipaka all over kwenye macho yake. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa kama hivi ambavyo unaona. And for the outer corner au for the outer V nitaenda kuchukua rangi ambayo kidogo iko dark. Nikisema iko dark simaanishi kwamba ni nyeusi, namaanisha kwamba imekolea sana kuliko ile ya mara kwanza ambayo tumetoka kuipaka. So nitapaka vizuri kama hivyo around crease line kama hivyo, na hakikisha utakapokuwa unatumia brush hakikisha inakuwa imechambuka upande wa mbele. Ikiwa imechambuka upande wa mbele, inakuwa inakurahisishia kwa wewe mkono wako kublendi vizuri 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 kabisa. Yaani moja kati ya siri ya eyeshadow kukaa vizuri ni brush. Mbali ya kwamba utakuwa unajua kupaka eyeshadow styles mbalimbali, lakini pia brush nzuri ina umuhimu wake katika upakaji wa eyeshadow na ikatoka vizuri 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 sana. So kwa watu ambao watakuwa pia wanahitaji brushes, please usisite kuuliza, usisite kuja kunifuata nikuelekeze brush zipi nzuri, na kama nitakuwa nazo naweza nikakuuzia. Okay, upande wa eyeliner nitaenda kutumia ni NYX eyeliner, ni waterproof. Kwa hiyo nitahakikisha nachora vizuri kabisa kama namna hiyo ambavyo unaona. Kwa hiyo nitachora kwa macho yote mawili. Well, I'm done kwa upande wa eyeliner, so nitaenda kwa upande wa primer. Primer ambayo naitumia ni Wet and Wild. Kwa hiyo nitapaka namna hiyo. Huwa nahakikisha natumia primer ambazo zina uwezo mkubwa kabisa wa kucontrol mafuta usoni ili isije ikasumbua katika ukaaji wa muda mrefu katika upande wa makeup. So katika upande wa juu kwenye nyusi zetu unaweza ukakumbuka kwamba sikupaka wanja. Kwa hiyo nitaenda tu kuanza kudefine vizuri kabisa wanja wangu kwa kutumia concealer. Ukitumia concealer ambayo ni full coverage inakusaidia sana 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 kama wewe hautindi nyusi, kuziba zile nyusi ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza kwa juu juu. Pia hata kama utakuwa unatinda nyusi, lakini kama utakuwa unatumia concealer ambayo ina full coverage, I say utapata matokeo mazuri sana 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 yani.
Upande wa usoni nitaenda kuanza kwa ku highlight. Kwa hiyo leo sito kuwa mtumiaji sana wa foundation. Hii ni trick nyingine ambayo naweza nikakuonyesha kwamba sitokuwa mtumiaji sana wa foundation leo. Kwa hiyo ni moja kwa moja hapa naenda kumaliza. So kwa sehemu ambazo naenda kupaka highlights, ambazo zinapaswa kupakwa highlights nitapaka highlights. Sehemu ambazo zinahitajika kufanyiwa contouring nitaenda kufanya contouring, and baada ya hapo nitakuonyesha ni process ipi ambayo itakuwa inafuata. Kwa hiyo hii ni trick mojawapo ambayo unaweza ukafanya highlights pamoja na contouring kabla ya kwenda kufanya foundation na muonekano ukawa ni amazing. Dears, kama bado huja subscribe, please subscribe ili uweze kuendana na kasi yetu ya 2021. Mambo yatakuwa ni mazuri and nitakuonyesha tricks mbalimbali nyingi sana ambazo huwa nazitumia. Kwa hiyo please subscribe kama bado, mwambie rafiki yako pia ambaye bado haja subscribe kwamba njoo usubscribe kwa sababu mambo yatakuwa ni more than kawaida. So nitaiblend vizuri kabisa concealer yangu ambayo ni highlight kama hivi ambavyo unaona. Nitahakikisha napita sehemu zote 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 kama hivyo. Kwa hiyo nitaweka vizuri kabisa. Yes, yani hii ni trick mojawapo ambayo ukiwa unaona zile clean looks, kwangu mimi huwa natumia trick hii ambayo napaka highlights pamoja na contouring hata kabla sijaenda upande wa kupaka foundation. Na foundation ambayo naenda kuitumia inakuwa ni amount ndogo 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 sana sana yani. Kwa hiyo nafanya highlight na contouring kabla sijaenda kupaka, au siku zote huwa tunaanza na foundation, tukimaliza foundation tunaenda upande wa highlight sasa pamoja na nini na contour. Lakini leo nimekuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaanza kwa highlight pamoja na contouring pasina kwenda kuanza na foundation wala nini. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani ambavyo tunaenda tunafanya na namna gani ambavyo tutaenda tutapata muonekano wetu kwa siku ya mwisho utaenda kukaa namna ipi. Well, kama ulivyoona tumemaliza kila kitu kwa kuanzia na highlights pamoja na contouring. Okay? Baada ya hapo nitaenda upande wa setting powder. Setting powder ambayo naitumia kwa siku ya leo ni Sacha. So kwa yule ambaye alikuwa na swali akauliza kwamba ni namna gani ambavyo naweza nikaitumia Sacha setting powder, this is the way. Kwa hiyo mimi napenda kutumia kisponji, ni kisponji kidogo hicho ambacho unakiona. Kwa hiyo nachukua poda yangu napaka vizuri kabisa. Usiweke poda nyingi wala usiweke poda chache sana. Hakikisha unaweka tu poda ambayo inaweza ikakusaidia na ukakadiria vizuri kabisa kwamba poda hii inaweza ikanifanyia baking vizuri, poda hii inaweza ikanifanyia high capacity ya kucontrol mafuta usoni. Dears, leo tulichokuwa tunakizungumzia hapa ni namna gani ambavyo unaweza usipake, usianze na foundation, ukaanza moja kwa moja kwa kutumia highlight pamoja na contouring na mambo yakakaa sawa kabisa kama ambavyo umeona. So tulichokifanya hapa, tumeenda upande wa highlight tukapaka, tumeenda upande wa contouring tukapaka contour yetu, and baada ya hapo umeweza kuona namna gani ambavyo mteja wetu wa siku ya leo amekaa, and utaona kabisa mwishoni ni vipi ambavyo itakuwa imekaa makeup yake. So baada ya kupaka poda yangu kama hivi, nitaenda upande wa lipstick na kuhakikisha kabisa kwamba lipstick ambayo naenda kumpaka inaendana na theme ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo. Kwa hiyo itakuwa in a very simple way. Kwa kuanza, nitaanza na dark shade ya lipstick ADS kama hivi ambavyo unaiona ni rangi ya maroon. Kwa hiyo nita define mdomo wake vizuri kabisa ili mambo yaende yakakae sawa kabisa. Kwa hiyo nitatumia brush yangu ambayo ni flat brush ndogo, nita define mdomo wake vizuri kabisa kama hivi ambavyo unaona, na baada ya hapo nitaenda kumpaka lip gloss ya pinki kutoka katika kampuni yetu pendwa kabisa ya Lekish Cosmetics. Ni brand ya Kitanzania. Nimewahi kuwaonyesha namna gani ambavyo zinakaa mdomoni. Ni lipstick pamoja na lip gloss pamoja na lashes pia wanazo, lakini ni moja kati ya kampuni nzuri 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 sana. Kwa hiyo hii ndo lip gloss ambayo tunaenda kuitumia kwa siku ya leo, ni brand ya Lekish. Kwa hiyo nitampaka vizuri kabisa binti yetu kama hivi ambavyo unaona, paka vizuri kabisa. Okay, baada ya hapa nitaenda upande wa kuanza kutoa setting powder yetu usoni. Kama hivyo ambavyo unaona, tutatoa setting powder yetu vizuri kabisa usoni kwa kuitoa kwa nje na kukanda pia. Kwa hiyo kwa wewe ambao ulikuwa umeuliza namna gani ambavyo unaweza ukatumia Sacha ukitumia inaacha unjano, kwa hiyo kuna mawili. Aidha tatizo lipo katika product yenyewe unayotumia au tatizo lipo katika kublend na kuisambaza vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukanifuata pia ukaja ukaniuliza kama hujaelewa, nitakuelekeza, hakuna shida. Okay, kwa hiyo tutapaka vizuri kama hivyo ambavyo unaona. Tutaisambaza vizuri poda yetu hata kabla hatujaenda kupaka finishing poda usoni. Okay, baada ya hapo nitachukua poda yangu ambayo ni light kabisa kuliko skin tone yake, na hii nitaenda kupaka sehemu zote ambazo nimemfanyia highlighting. Unaweza ukaona sehemu hizo ambazo nimefanya highlighting, nitaenda kupaka this light powder. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa na kuhakikisha anakaa vizuri. Okay, upande wa blusher nitaenda kutumia kiproduct hiki nilitoa kwenye supermarket ya Litromo. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa blusher yangu kama hivyo ambavyo unaona. Baada ya kupaka blusher, nitaenda upande wa highlighter. Highlighter ambayo naitumia ni Huda Beauty kama hivi ambavyo unakiona. Nimekipenda kwa sababu kinang'aa. Okay, kwa hiyo nitahakikisha napaka vizuri kabisa highlighter yangu ili niweze kudefine cheekbones zake ziweze kukaa in a very good way. Dears, huyu mdada she was once my bride. Kwa Kwa hiyo ni bibi harusi wangu wa kipindi kile, kama miaka 2 au 3 imepita. By that time nilikuwa sijarudi kuendelea na YouTube channel yangu, kwa hiyo sikuweza kuwa na video yake kwa ajili ya kuweka hapa, tungemuona, lakini she was once my bride and today amekuja kama customer. Kwa hiyo tutamuweka vile ambavyo anahitaji kuwekwa. So upande wa lashes nitatumia brand ya Lavi mascara, na baada ya hapo nitaenda kuweka fake lashes kama ambavyo mmeona. Baada ya hapo, kama utakuwa unajitengeneza wewe mwenyewe au unamtengeneza mtu, usisahau kumpitisha upande wa shingo, since upande wa uso tunakuwa tunasema kwamba uso unaanzia kwenye mviringo wa uso mpaka upande wa kifuani. Baada ya hapo tutapulizia spray yetu, and baada ya kupulizia spray, huu ndio mwonekano wetu kwa siku ya leo. Thank you dears and bye. Mwah.